Inshallah niwaombe sana wazee wangu, ndugu zangu na Waislamu wenzangu nyote wa mji huu wa Kizimkazi na maeneo mengine yote duniani wanaotusikiliza, tuendelee kuishi kwa mapenzi makubwa, mashirikiano, umoja wetu, ili kwa kuendeleza dini yetu, lakini kwa kuendeleza nchi yetu. Pahala ambapo pana ushirikiano, hapo pahala upendo utakuwepo, umoja utakuwepo, heshima pia itakuwepo. Lakini pakikosekana ushirikiano, hapo panakuja dharau, panakuja kutokuelewana, heshima itapotea na vingine vyote vibaya vitatokea kwenye jambo hili. Kwa hiyo hili neno mshikamano ama ushirikiano basi ni jambo ambalo linaunganisha mambo mengi muhimu, na hizi ndio moja za akhlaki zetu Waislamu, ndio moja katika tarbia ambazo tunatakiwa Waislamu tuwe nazo, na ndio maana hata sasa tunaambiwa tuko kwenye kumi la pili, kumi la maghfira. Tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe, na inshallah sote Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, ili tusiendelee tena. Manake kama unaomba usamehewe, manake kesho hutaki kurejea tena hili ambalo umelifanya. Kwa hiyo inshallah niwaombe watukufu Waislamu na wenzetu wa maeneo haya, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa wamoja. Binadamu kwa kawaida hatuko sawa sawa, changamoto zipo, na binadamu nature yetu ya kuumbwa, maumbile yetu ni dhaifu. Makosa ya kawaida ya kibinadamu yatatokea tu, lakini Uislamu unaelekeza linapotokea tatizo, pahala pazuri pa kulizungumza. Hata kama kuna jambo liko kwenye mtaa sio zuri, majilisi yake ni hapa msikitini. Kwa hiyo niwaombe watukufu Waislamu, tujipange vizuri kwenye eneo hili kuimarisha suala zima la elimu katika nyanja zote. Kwa hiyo tunaona kuna mafanikio, alhamdulillah, hatujachelewa. Tushikane mikono, tuhimizane. Wazazi tuna wajibu wa kuwasimamia vijana wetu katika elimu zote. Leo hapa mashekhe walioko hapa, maana yake kesho yake watatafuta warithi, na warithi hatatoka pahala kwingine, hatatoka mtu mjini akaja kusalisha hapa Kizimkazi, hatatoka imamu mjini akaja kufundisha hapa, au shekhe kuja kufundisha darsa hapa. Maanake ni watu wa hapa hapa. Sasa wale baadaye kila siku zikienda mbele, ndio wao watakuja kusimama hapa, watakuja kuweza kuyafanya hayo mazuri kwa maslahi ya dini yetu, lakini kwa maslahi ya maisha yetu, maisha ambayo hapa duniani ni mafupi sana.